Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo ni siku njema, Jumatatu njema, tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya kuianza wiki yetu, na vile ambavyo Mungu huwa anatulinda na kutuwekea uvuli wake kwa ajili ya wiki nzima, lakini pia vile ambavyo baraka zile ambazo Mungu ameziachilia kwa ajili ya wiki hii tunavyojiweka wakfu, tunaziteka hizo baraka na kuwa za kwetu. Adui hawezi kupata nafasi ya kuweza kuharibu kwa sababu tumejiweka wakfu. Adui hawezi kupata nafasi ya kuweza kuua kitu chochote kinachoendelea ndani yetu kwa sababu tumejiweka wakfu kwake. Kwa hiyo tunapoenda kujiweka wakfu, tunajiwekea alama kama Mungu alivyomtuma Musa akawaambia, waambie wana wa Israeli wajiweke wakfu kwangu ili niweze kuwabariki. Na tunaona kabisa kwamba alama ile ya kujiweka wakfu ndio inayoachilia baraka, ndio inayoamuru zile baraka zilizokusudiwa zitufikie. Lakini pia zipo plani nyingi sana za nguvu za giza ambazo zimejipanga kwa ajili ya kutuharibu, lakini Mungu anatusaidia na amekuwa akitusaidia, ametuokoa. Mipango ya adui ni mingi, lakini hakuna hata mpango mmoja utakaofanikiwa kwa kuwa tumejiweka wakfu. Lakini Bwana akawa anasema na mimi kwa ajili ya wiki ya leo kwamba nisome katika kitabu cha Hosea hapo sura ya 14, nitaanza kusoma mstari ule wa 5. Wiki hii Bwana atasimama kwetu kama umande. Anasema hivi, nitakuwa kama umande kwa Israeli, nitakuwa kama umande kwa Israeli, naye atachanua maua kama minyororo, kama nyinyoro, atachanua maua kama nyinyoro. Na tunaona ya kwamba Mungu anapoongelea kwa habari ya umande, anaongelea kwa habari ya kustawisha, kumwagilia umande, anaongelea kwa habari ya kuwa kama umande, kustawisha. Wiki hii Bwana anaenda kusimama kuachilia umande kama alivyoachilia kwa Israeli. Anasema nao wakachanua na kustawi. Kwa hiyo tutaenda, tutachanua kama nyinyoro, tutachanua kama nyinyoro na kuieneza mizizi yake kama Lebanon. Kwa hiyo tutakuwa katika wiki ya kubarikiwa, lakini anapoeleza kwamba na kueneza mizizi yake, unapoongelea kwa habari ya kueneza mizizi, mizizi huwa inaenda sehemu yenye chakula, ndio inaelekea huko. Kwa hiyo natakiwa kueneza mizizi yake. Kwa wiki hii tutaeneza mizizi yetu, tutaeneza mizizi yetu. Mti huwa unafuata mahali penye chakula, mizizi ndio inaelekea huko. Kwa Bwana anavyoenda kutubariki wiki hii, tutaeneza mizizi yetu kama Lebanon. Alafu anasema matawi yake yatatanda na uzuri wake utakuwa kama uzuri wa mzeituni na harufu yake kama Lebanon. Kwa tutaona matawi yake katika ulimwengu wa roho, matawi yetu yakistawi wiki hii. Tutaona biashara zetu zikistawi, tutaona kazi zetu zikistawi, tutaona familia zetu zikistawi, tutaona miili yetu, afya za miili yetu zikistawi, kwa sababu ni ahadi ya Bwana ya kwamba anaenda kutubariki wiki hii, na hili neno ameliachilia kwetu. Kwa hiyo anaeleza pale mstari wa 7, anasema na wao wakaao chini ya uvuli wake watarejea, watafufuka kama ngano na kuchanua maua kama mzabibu. Harufu yake itakuwa kama harufu ya divai ya Lebanon. Tunaona hapa kuna habari ya kufufuliwa vitu. Anasema hivi, watafufuka kama ngano na kuchanua kama maua ya mzabibu. Tunaona kuna vitu vitaenda kufufuka katika maisha yako wiki hii. Ninamsihi Bwana katika wiki hii tunapojiweka wakfu, ukawe na shuhuda ya vitu kufufuka, afya kuamka tena, furaha ya moyo kuamka, uchumi wako kufufuka tena, amani ya ndoa yako kuamka na kufufuka tena. Kutakuwa na shuhuda za kwamba Bwana ametenda wiki hii tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana. Hizi ni baraka ambazo Mungu anaenda kuziachilia.
Anaenda kufanyika umande kwetu, anaenda kuamsha vitu vilivyokufa kwetu, anaenda kutufanya kustawi sana, anatufanya kama tawi linalostawi, ngano iliyoanguka inaamka tena. Kuna baraka ambazo Mungu anaziachilia wiki hii. Lakini tunapojiweka wakfu, nisisahau wala nisiache kukuambia kabisa jinsi ya ulinzi wa kimungu unavyotokea, jinsi ya ulinzi wa kimungu unavyotokea. Adui ameweka mipango mingi sana katika ulimwengu wa roho. Yaani kama vile Mungu anavyosema hivi, mimi nimeachilia baraka za wiki nzima, jiwekeni wakfu mpate kubarikiwa. Ndiyo maana yake kwamba nimeachilia baraka, yule atakayejiweka wakfu ndiye atakayebarikiwa. Jana nilikuwa nawaelekeza watu naambia hivi kwamba umefika kanisani haimaanishi kwamba utabeba baraka. Ukifika kanisani unaweza ukafika kanisani na ukaondoka bila baraka yoyote. Na ukizubaa unaweza ukaondoka na uharibifu kama alivyoondoka Kaini na uharibifu. Alijihudhurisha yeye na Abeli kwenye uwepo wa Mungu, wakati wa kutoa akakitoa kilicho dhaifu akaondoka na uharibifu. Lakini ile tu kwamba unajihudhurisha kanisani haimaanishi ya kwamba utabarikiwa eti kwa kuwa uko kanisani. No, no, no. Lazima kuna vitu vya kimuunganiko, lazima kama kuna baraka imeachiliwa upige kelele useme amen. Utakaposema amen ndio inakuwa ya kwako. Yaani, kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa uwe navyo ili kuweza kupokea zile baraka, na kuhakikishia kuna mambo mengi ambayo unatakiwa uyasikie na kuyafuatilia unapotaka wiki yenye mafanikio. Na moja ya wiki yenye mafanikio yenye ulinzi na Bwana, garantia kwanza ni kujiweka wakfu. Haimaanishi ya kwamba eti kwa kuwa umesikia usipojiweka wakfu basi utakuwa sawasawa na waliojiweka wakfu. Si kweli. Ni sawasawa na ule mfano niliosema, hilo tu umekuja kanisani haimaanishi ya kwamba utabarikiwa mpaka uwe sehemu ya ibada. Kwa hiyo hata wewe inatakiwa kuwa sehemu ya ibada ili upate kubarikiwa. Lazima uwe sehemu ya ibada. Ile ibada itakuwa sehemu kivipi? Unavyosema nitajiweka wakfu kwa Bwana. Ninajiweka wakfu kwa Bwana kuwa sehemu ya baraka ambazo zimeachiliwa asubuhi ya leo kwa ajili ya wiki nzima. Ile alama unapoiwekewa wewe, watoto wako pia wanawekewa, biashara zako pia zinawekewa, kazini kwako pia kunawekewa alama. Vyote unavyovimiliki vinakuwa na alama ile ambayo Mungu akifika akiangalia ile alama anajua kwamba huyu ni mtu wa kubarikiwa. Kwa hiyo tunapoenda kuitabiria wiki yetu ni kuibeba baraka ya wiki. Usikae kimya ukaacha kuitabiria wiki yako. Na moja ya mahali pa kuitabiria wiki yako na kuifanya wiki yako ikazae sana, ikastawi sana, ile ngano iliyoanguka ikanyanyuke na kuanza kustawi tena, ni lazima mtu mmoja ajiweke wakfu kwa Bwana. Nilisema kabisa kwamba kujiweka wakfu kwa Bwana ni kujiwekea alama, alama katika ulimwengu wa roho, ambayo ile alama wewe unaweza usione kwa macho ya damu na nyama, lakini katika ulimwengu wa roho inaonekana. Na ndio maana Mungu alitaka wana wa Israeli wajiweke wakfu. Walivyojiweka wakfu ilikuwa ni ibada tu kama ibada inayofanya mimi sasa hivi, lakini ilikuwa ni lengo la kujiweka wakfu. Ile lengo ndio linalobeba nguvu. Lengo ndio linalobeba nguvu. Lengo la ibada hii ni nini? Ni kujiweka wakfu. Muunganiko unakuja unajiunganisha hapo. Kwa muunganiko wa Mungu juu ya jambo fulani ni lengo ambalo wale watu wamelibeba. Hii ni ibada ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Nguvu za Mungu zitapita na kuweka alama kwa watu wake, ili wale watu watakapoanza kuona baraka wajue kabisa ya kwamba imesababishwa na ile alama iliyowekwa katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana Mungu aliwaambia wana wa Israeli wawekewe alama katika malango yao. Bwana atakapoachilia ukombozi, atakapopita kwa ajili ya kuleta uharibifu kwa mzaliwa wa kwanza wa Misri, basi ile alama katika mimimo ya milango yao itamfanya malaika aluke asilete mauti katika mzaliwa wa kwanza wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo unakuta uharibifu muda mwingine unaweza ukaja, lakini unapokuta alama fulani haiwezi ukaingia huo uharibifu. Adui anaweza akarusha makombora, anataka kuyarusha, akifika akikuta alama ya mtu aliyowekewa wakfu kwa Bwana hawezi kugusa. Nilikuwa natoaga mfano mzuri sana wa namna ya kujiweka wakfu. Mtu mwingine anaweza kusema hivi, kujiweka wakfu ni nini hivi? Ukiangalia ile mikate iliyokuwa ikikaa katika nyumba ya Bwana, Biblia inasema ilikuwa imewekwa wakfu kwa Bwana. Ile mikate sio kwamba ilikuwa ni mikate ya ajabu wakati inatengenezwa.
Ilipikwa tu, yamkini ilipikwa mikate hata 100, lakini ikachukuliwa mikate mitano ama miwili ikawekwa nyumbani kwa Bwana, alafu ikawekewa wakfu kwa Bwana kwamba hii ni ya tofauti. Kwa hiyo ghafla ukiangalia ile mikate huwezi ukailinganisha na ile mikate mingine iliyotengenezwa. Lakini pia huwa natolea mfano kwenye kujiweka wakfu kwa Bwana. Angalia meza ya Bwana, angalia meza ya Bwana. Kunakuwa tuna mkate, tunakuwa tuna divai, ama tunakuwa tuna tunda la mzabibu lolote lile. Halafu baada ya hapo tunageuza katika ulimwengu wa roho. Nini maana yake? Kuna wakfu unawekwa kwenye ule mkate, unakuwa tena sio mkate bali ni mwili wa Kristo. Na ile divai ama tunda la mzabibu linageuzwa linakuwa damu ya Yesu. Yaani kabla ya maombi ya kugeuza kuweka wakfu ile mikate na ile divai, yaani mapepo yakiangalia yanaona mkate, yanaona divai. Mara baada ya kuweka wakfu, mapepo yakiangalia kwenye ule mkate yanaona mwili wa Yesu, yakiangalia kwenye ile divai wanaona damu ya Yesu, wanaanza kupiga kelele mapepo. Unapojiweka wakfu, mtazamo wako katika ulimwengu wa roho unageuka. Mapepo hayaanzi kukuangalia tena kama yanavyomwangalia mtu asiyejiweka wakfu, kwa sababu wewe uliyejiweka wakfu tayari ile alama katika ulimwengu wa roho inakutambulisha kwa vingine. Ile alama kama vile mkate ukawa ni mwili wa Kristo, ile alama inageuka, inaanza kuangalisha wewe katika sura ya uwepo wa Mungu ndani yako. Kwa tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana, tunatengeneza ulinzi wa kiroho. Mapepo yatakapopanga kuleta mauti, yanapopanga kuleta ajali, yanapopanga kuleta sijui migongano mbalimbali, haitafanikiwa. Hata kama ni ajali kubwa imetegeshwa kwa ajili yako, unapojiweka wakfu kwa Bwana, hiyo ajali na paralyze haitakuwa na nguvu tena. Ijapo adui ametegesha magonjwa wiki hii ya kupata, unapojiweka wakfu kwa Bwana, magonjwa yanakaa mbali na wewe. Adui aliweka uangamivu fulani uaibike wiki hii, lakini angalia, unapojiweka wakfu kwa Bwana, ile aibu huwa inageuzwa kuwa furaha, kuwa ushindi, kuwa jambo lolote ambalo halina uharibifu kwako. Kwa hiyo nataka nikutie moyo kwamba tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana, kuna mambo mengi katika ulimwengu wa roho huwa yanatokea. Huwa yanatokea. Usiruhusu adui afanye anachokitaka wiki hii eti kwa sababu haujajiweka wakfu, eti kwa sababu hujashika sadaka ya kujiweka wakfu. Adui anakuwa anaona kama ni uwanja ambao anaweza akauchezea anavyotaka. No, jiweke wakfu kwa Bwana leo ili upate kubarikiwa. Jiweke wakfu kwa Bwana leo kwa ajili yako na uzao wako. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako tukijiweka wakfu kwako kwa moyo wa shukrani kabisa. Tunajua kabisa ya kwamba zipo baraka ambazo Mungu umeziachilia ndani ya wiki hii, nasi ndio wateka wa hizo baraka, partaker of the blessings. Sisi ndio washirika wa baraka hizo ambazo Mungu umeziachilia kwa ajili ya wiki hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunapojiweka wakfu, Mungu wetu, tunaomba ukatuunganishe na baraka, ukatuunganishe na utajiri ulioweka wiki hii. Baba, tunaomba tunapojiweka wakfu kwako, nguvu zako Roho Bwana zikatembee na kututenga na giza lote. Tunapojiweka wakfu kwako, milango yetu ikawe wazi daima kuleta baraka. E Bwana, asipatikane mtu akuzizuia baraka kutujilia. Baba, tunapojiweka wakfu kwako, tunaomba neema izidio sana ya baraka uliowachilia kwetu ikadhihirike. Bwana, umesema utaenda kuiamsha ngano iliyokufa ikastawi tena. Baba, ninaomba wiki hii e Bwana ukaiamsha ile ngano iliyokufa ikapate kustawi tena, tukapate neema machoni pako, tupate kibali machoni pako tena, rehema zikazidi kuwa nyingi. Adui ajapokuja kwa njia moja, ukamsambaratishe mbele yetu kwa njia saba, kwa sababu tumejiweka wakfu kwako Roho Bwana. Adui atakapokuja mbele yetu kutaka kuleta uharibifu, ukaiandae meza mbele yetu machoni pa watesi wetu. Mungu uliye hai, ni wiki ya kwenda kuwashughulikia watesi ambao wamenyanyuka kinyume nasi. Kila mishale ya adui haitafanikiwa, mitego ya nguvu za giza haitafanikiwa, ajali mbalimbali zilizotegeshwa zitafanikiwa, uharibifu uliotegeshwa utafanikiwa, mauti zilizotegeshwa zitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho za hofu, wasiwasi na mashaka hazitafanikiwa, roho za magonjwa hazitafanikiwa, roho za Shindwa zitafanikiwa, nguvu za giza zitafanikiwa, mipango yao yoyote inabatilishwa wiki hii, mipango ya giza yote imebatilishwa kwa jina la Yesu. Wiki hii mpango wa Bwana utasimama, mpango wa giza utaanguka kwa kujiweka wakfu kwako Mungu wa kweli. Baba, asante kwa maana tumezishika sadaka za kujiweka wakfu kwa ajili ya wiki hii. E Bwana, tunauliza baraka zako za kuinuliwa kwa ajili ya wiki hii, e Mungu uliye hai, na tunaomba Bwana ukatukutanishe na watu waliozibeba baraka zetu wiki hii. E Bwana, tukutanishe na mazingira ya watu waliozibeba baraka. E Bwana, hakuna atakayezuia kuleta baraka malangoni kwetu, hakuna mazingira atakayozuia kuachilia baraka kutoka kwa Bwana. Baba, asante kwa neema yako kubwa unayoiachilia kwa watoto wako e Bwana, nasi tupo salama, kwa maana adui hana nafasi, uharibifu hauna nafasi, giza halina nafasi, mapepo hayana nafasi, uchawi na uganga hauna nafasi, kwa maana ni wiki takatifu kwetu, kwa maana umetuweka wakfu, umetuwekea alama, nasi tunajiweka wakfu mbele ya uso wako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, asante kwa neema yako, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi hakikisha unashika sadaka yako, hakikisha unashika sadaka yako njema kwa Bwana, na utaiachilia hiyo sadaka njema kwa Mungu wetu kupitia ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wiki ya ushindi. Amen.